Moja kati ya maeneo korofi sana ndani ya jiji hili la Dar es Salaam ni eneo hili la Jangwani. Awali mvua zikinyesha basi huwezi ukapita katika eneo hili, lakini hivi sasa kama ambavyo unaona bado barabara hii ya Jangwani inaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Namaanisha mabasi ya mwendokasi yanapita, lakini pia mabasi ya watu wa kawaida, mabasi madogo pia yanapita kama kawaida. Ukiangalia nyuma yangu unaona kuna ujenzi unaendelea katika mto huu ambao awali pia ndio uliokuwa unapelekea mafuriko katika eneo hili. Moja kati ya shughuli nyingi sana zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha wanafanya maboresho katika miundombinu kadha wa kadha ikiwemo madaraja, barabara, na hivi sasa daraja hili linachimbwa huku likisimamiwa vizuri kabisa na mkandarasi Joseph John kutoka katika kampuni ya Becco. Anazungumza kuhusiana na mradi huu, lakini pia anazungumza ni hadi kufikia lini basi watakuwa wamekamilisha ujenzi huu na kuukabidhi kwa serikali. Huyu hapa Engineer Joseph kutoka katika kampuni ya Becco anazungumza na Daily News Digital.
Mimi naitwa Engineer John Joseph Opio wa kampuni ya Becco iliyopewa dhamana na serikali kwa ajili ya kuchimba mto huu na kuurudisha katika hali yake. Sasa kabla sijasema mengi, nitoe shukurani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Kamanda John Joseph Magufuli. Ni somo wangu huyo kwa sehemu nyingine, na mara nyingi ma John Joseph huwa hawakosei. Kwa hiyo nampa hongera za kutosha. La kwanza. La pili, pia ni washukuru TANROADS kwa kutuamini. Tumekuwa tukifanya kazi hizi kwa kiwango cha juu, na kama mnavyoona kinachoendelea sasa, tumepokea mvua kubwa siku mbili tatu zilizopita, na hata leo haya mafuriko mnayoyaona sasa yamekuja kwa kasi, na yalikuwa yakija mara zote hapa palikuwa panajaa na gari haziwezi kupita. Lakini kwa nyinyi kama mashuhuda mnaona hali halisi, mmesimama juu, hakuna tope, hakuna mvua na gari zinaendelea kupita. Kwa hiyo kazi yetu imekuwa na impact kubwa. Tunachoomba sasa, serikali iendelee kutuamini, wananchi wanaozunguka mto huu waendelee kutuvumilia, kwa sababu kama wahenga wanavyosema, ukitaka kuona malaika lazima ufe. Basi watuvumilie na sisi kwa muda ili waone matokeo chanya katika mto huu. Huu mradi ni almost miezi miwili tutakuwa tumemaliza kila kitu. Lakini ndani ya miezi hiyo miwili toka tulivyoanza sasa tuna wiki mbili. Yaani wakati mradi ukiendelea kwa namna tulivyojipanga, hatutarajii mwananchi yeyote kuathirika na mto huu. Hatutarajii gari kutokupita, hatutarajii maji kupita juu ya mto kama unavyoona sasa.
Zaidi.
Hapana, kwa sasa sisi kama contractor tulichopewa ni kuchimba mto na kurudisha mahali pake kama ulivyokuwa mwanzo, kwa maana ya kwamba maji yaendelee kupita na wananchi maisha yaendelee. Kwa hiyo taratibu zingine zitakazofuata ni serikali watakavyoamua nini kifuate baada ya hapo. Tuna changamoto nyingi sana, lakini tumekuwa tukikabiliana nazo. Changamoto ya kwanza, kama unavyoona, ukichimba mto huu, ili uchimbe lazima udivert maji ili upate mahali pakavu kuweka mashine. Lakini ghafla inakuja mvua kwa wingi huu inarudisha ule mchanga, tunachimba tena. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili pia ni kulingana na hao wananchi walioko jirani. Ili tuchimbe lazima tupeleke udongo kushoto na kulia. Sasa kumekuwa na malalamiko ya pale na ya hapa na pale ambayo sisi hatuna namna ya kufanya, inabidi serikali iwajibike.
Vipi kuhusu labda taka kama zinakuwa zinawasumbua?
Sawa sawa. Taka zinazokuja, labda ushauri mwingine ni kwamba kwa muda huu tunaochimba mto, tungeliomba wananchi wanaosikiliza wakati huu tunapoongea na serikali kiujumla, watu waepuke kurusha takataka katika mto. Maji machafu yanaingia kwenye mto, takataka zinaletwa kutoka huko majuu na kuletwa huku, zinatupa challenge kubwa sana. Kwa hiyo tungeliomba, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, watuvumilie ili mto uwe kwa manufaa yao na sisi sote, wasilete taka.
Hata hivyo, timu ya Daily News Digital imetembelea baadhi ya maeneo mengine ambayo huwa ni korofi katika jiji hili la kibiashara na kujionea jitihada zinazofanywa na serikali katika kudhibiti mafuriko. Kama ambavyo unajionea, huu ni mto Ng'ombe ambao serikali imefanya ukarabati kwa kujenga kingo na hivyo kuweza kuzuia mafuriko. Marekebisho ya mto huu yakiwa yamegharimu bilioni 32, ukiwa na mto huu ukiwa na urefu wa kilomita 5 kama ambavyo unajionea hapo mtazamaji wa Daily News Digital. Hizi zote ni jitihada za serikali katika kuhakikisha wananchi wote wanakuwa salama hasa katika kipindi hiki cha mvua. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea Daily News Digital. Kubwa zaidi usiache kusubscribe, kulike, share na comment, lakini pia tupate katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kama Daily News pamoja na HabariLeo.